Niseme warning, kila Mkenya anisikilize. I don't know kwa nini hamtaki kunisikiliza wa Kenya, lakini nilishatoa prophecy kwa bali ya mteule Rais Ruto ambaye ameteuliwa, na tangu wakati ule mnakumbuka, kabla wengi hawajaanza kusema kwa habari ya Ruto, nilisema kwa mara ya kwanza wakati Mungu ananifunulia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alinifunulia mtu ambaye anakuja kwenye taifa la Kenya kwa namna ambayo wengi mataifa marais, I mean presidents, previous presidents hawakuja katika namna ambayo yeye amekuja. Kama ambavyo naona amezuia hili swala, amekataa swala la mashoga, lakini haijalishi mahakama ya Kenya imepitisha whatever. Lakini nisikilize, nilisema mwanzoni mwa mwezi wa kwanza kwamba kuna kitu ambacho adui anakiandaa. Ni kama masatanisi hawajakubali kwa habari ya yeye kutawala. Kwa wanajaribu kumkusanya yule mpinzani wake kuweza kuleta ugomvi. Lakini nisikilize, Raila hajatumwa na Mungu, anisikie mahali popote alipo, na kundi lake wakina Martha nani wale hawajatumwa na Mungu, wametumwa na adui, na adui anataka kumwaga damu. Ole wa ninyi wa Kenya wanyonge ambao mnajaribu kukusanyika kwa ajili ya kumsapoti mtu ambaye hajapewa nafasi na Mungu. Hiyo nafasi ni ya Ruto na haitabadilika. Mungu akitoa ametoa. Mungu akifungua mlango hapana awezaye kufunga. But Ruto, uwe makini, tengeneza waombaji, tafuta watu ambao wanaweza kusaidia kusimama, kwa sababu unahitaji kuwa empowered ulimwengu wa roho. Rais mteule wa taifa zuri la Mungu lililo sababu ya uamsho East Africa. You are blessed Kenya. Nisikia ujumbe huu na msambazia mwingine. Usipuuze, hii ni sauti ya kinabii. Usipuuze maneno haya, yatawasaidia. Kumbuka Mungu anatoa mwelekeo. Acheni maandamano, yataleta damu. Mjue hiyo nafasi amepewa Ruto na Mungu. Hayo sio mambo ya kisiasa, hayo ni mambo ya kiroho. Mkileta siasa mkapuuza mambo ya kiroho, siasa lazima iheshimu mambo ya kiroho. Mkipuuza nafasi ya kiroho, mtaleta damu yenu iwe juu yenu wenyewe. You are blessed. Ni Nabii Deo Lwaga Njeni from Tanzania. Amen.